Mtoto wa NANDY na BILLNASS ameshaanza kuingiza pesa kupitia masuala ya ubalozi. Ni kawaida siku hizi kuona pengine watoto wa mastaa wakipata hizi deals ambazo wanakuwa wanazifanya wakiwa katika umri wao mdogo kabisa, na ni matangazo ya makampuni mbalimbali. Sasa NANDY ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Kabla sija kusomea alichokiandika kwenye Instagram ya Naya, ambayo ndo Instagram ya mtoto huyu wa BILLNASS na NANDY, ilipostiwa video hii ambayo inamuonyesha Naya hapa akiwa ameshika kibunda cha pesa kipo mbele yake, alafu mkononi nafikiri ndo moja ya product ambazo pengine anazitangaza. Na kwenye caption wameandika kwamba weekend yenye furaha kwa Naya na familia yake. Hatimaye Naya anaanza rasmi kutambulisha taratibu balozi zake moja moja. Na jana akapokea mshahara wake wa mwezi. Kanituma niseme stay tuned. Ana jambo lake this weekend. Kwenye comment hapa BILLNASS ameandika hivi, si inatakiwa baba amshikie? Zinahitaji ulinzi na uangalizi wa babake jamani. Ameweka emoji za kucheka. Mamake ndo anayeendesha hii account yake ya Instagram, so ameshasema hiyo na alishawahi kuongea siku moja pia kwamba yeye hanaga mambo ya kufeki. Yani isionekane kwamba eti Naya ndo anaposti kwenye page yake. Kwa umri wake unajua bado hajafikia uwezo wa kusema anatumia simu wala uchambuzi, au sio? So mama yake ndo anayeendesha hii account ya Instagram, na ndo maana hapa anasema kanituma niseme. Yani anaandika hivi kwenye account yake yeye mwenyewe Naya. So BILLNASS anasema kwamba hizo pesa zinahitaji ulinzi wa baba yake. Hela nyingi sana, ukiangalia kibunda hapo kama milioni kadhaa hivi zimewekwa, na hii ni kama mshahara wake wa mwezi kutokana na makampuni ambayo tayari anafanya nayo kazi, na anasema this week atayatambulisha. So kwenye Insta story sasa NANDY aliweka video hiyo hiyo na kuandika kale ka feeling kama mtoto wako kuanza ingiza mpunga, Naya Bill, hongera sana mwanangu. Au sio? So ndo hivyo familia bwana, iko vizuri, baba ana biashara zake, mama ana biashara zake pia, wanafanya muziki wote, na mtoto wao pia kupitia umaarufu wa wazazi wake tayari makampuni yameshaanza kumwamini na kumpatia deals kama hizi za ubalozi. Naye amekuwa kivutio cha wengi sana. No wonder kwa nini pengine makampuni yanatamani kufanya naye kazi. Kupitia kwenye page yake ya Instagram, kiukweli kuna watu wanasema wameamua kushika ujauzito tu kisa Naya, yani kumuona Naya alivyo, the way kazuri na nini. Like kuna wengine wamekuta wanatamani kupata ujauzito na wengine kuolewa pia. So unaweza kupata picha hiyo, ni kitu nzuri sana kwenye upande wa biashara pale ambapo inaonekana kwamba una mvuto, watu wanakupenda, wana interact sana kwenye page yako, makampuni nayo yanapenda kutumia hiyo fursa kuonekana. So nafikiri ataendelea kupata deals nyingi sana kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu tayari umaarufu ameupata kupitia wazazi wake akiwa mdogo, na kadri anavyoendelea kukua mambo yanazidi kuwa poa zaidi, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.